Ndo tumefika.
Ndo hapa. Muuaji nambari 1 Tanzania. Muuaji. Mtumishi muuaji.
Hebu acha upumbavu bwana ndugu yangu. Wewe unaitwa muuaji kila mtu asikie.
Umeua hujaua?
Sasa swala kuua na kutokuua ni siri yangu mimi na wewe, acha ujinga.
Sasa yule binti uliyemuua, sawa.
Sasa unaongea mbele ya mtu jamani kweli, eh?
Niliona, niliona.
Huyu sio mtu, huyu ni shahidi.
Uliona nimeua ama uliona nini?
Niliona sura sio yake, sura sio yako.
Yaani huyu ni nani?
Yaani sikiliza, huyu bwana ni shahidi na sio kesi ya kwanza, sawa?
Eh?
Watumishi wenzio waliofanya mauaji wote mimi nawachezeshaga sheria na wanashinda kama wapumbavu. Kwa sababu nikiangalia hapa kwenye ibara, sawa, naweza kuichezesha kiasi kwamba hao ambao umewauia binti, sawa, ikaonekana inabidi wakupatie mtoto wao. Kwa ukazaa na mama wa marehemu.
Hebu subiri. Yaani huyu anasimama sasa kama nani? Kama shahidi ambaye aliona kila kitu.
Huyu ni shahidi kwamba anasema niliona kila kitu.
Niliona kila kitu.
Nimemwandalia ka script kabisa.
Niliona.
Bwana.
Kwa mahakamani tunaenda kujishindia kama wapumbavu bwana.
Hebu kabla ya hiyo hela kwanza, leo tu kabla ya hiyo hela, sawa?
Usimpe rushwa.
Hii
Iwe takrima hii.
Sili rushwa, sili rushwa.
sio hii inaitwa kiramba mkono. Kamata hii. Hii inaitwa
Shika.
Tulambe.
kiramba mkono.
Nani mkono wa kushoto juu. Umeona?
Tulambe.
Shika hii kiramba mkono.
Umeona?
Tulambe hela.
Tulambe hela kama wapumbavu.
Kama wapumbavu. Ya.
Shika hela.
Chukua hela, chukua. Chukua tu, usiogope, chukua, haina shida.
Tulambe.
Samani.
Haina shida.
Subiri samani.
Nipe nimpe.
Niliona.
Uliona na nani?
Niliona hakuua mtumishi, hakuua. Mtumishi hajaua.
Umesikia? Hujaua. Kwa kapo upande wako and I like his confidence for sure.
Hebu bana, hebu bana mimi, hebu bana mimi ni mtu mzima bwana.
Sura sio mtumishi.
Hizi ngapi?
Hizo ni 10.
Two by the way.
Nisikilize.
Yani
Hebu acha ujinga, sawa? Nisikilize, wewe ni mtu mzima, njaa zitakuwa na wewe utakuja kujiingiza kwenye matatizo. Kipofu sasa hivi uingie jela wewe, ujawa mke wa mtu wewe.
Yani ni kwamba sio kwamba ni kipofu ila ni hawezi tu kuona.
Hajawa mke wa mtu huyu. Sasa unamletaje hapo na ushahidi wa anasema ameona.
Sawa.
Aliona
Niliona kila kitu.
Umesikia?
nini?
Huyu ana ukipofu wote ila hawezi tu kuona.
Niliona.
Lakini
Sasa mtu ambaye hawezi kuona ni nani?
huyu sio kipofu, amejibrandi kivingine, ni mtu asiyeweza kuona. Halafu tunawadanganya pale mahakamani kwamba aliona.
Kwa hiyo ni watoto mahakamani kama wewe unavyowaona.
Tunawapanga mahakama is just suggestion between you and the judge. Kwisha habari. Hivyo unajua kesi za hapa nani mahakamani zote zipo kichwani mwangu.
Hivi unajua wewe ni mjinga, utakuja kunifungisha vibaya wewe. Na wewe mpumbavu unajua usimpate huyu, acha njaa.
Mtumishi hajaua. Niliona sura ya mtu mwingine.
Just imagine all the time yuko upande wako.
Unaongea uongo, unaongea uongo, unaongea uongo, upande wangu haoni. Hii kesi inakuwa kubwa hii wewe.
Naona. Naona, naona, naona.
Unaona nini?
Yani
Naona mtumishi hajaua.
just imagine all the time he's on your side.
Yaani wewe hebu nyama, hebu bwana, hebu nyamaza. Wewe umekaririshwa, unaenda kufungwa jela wewe na wewe mpumbavu mwenzio.
Bwana, mfanye sikia.
Hebu niache bana.
Sikiza mtumishi, huyu hapa haoni. Sawa, ni kipofu. Ila ndo akose riziki.
Niliona.
Kuna namna nyingine ya kutafuta riziki, sio hii kuna shahidi wa uongo, yani kidogo wewe.
Ndo akose fedha kweli hata kidogo, mkono uingie kinywani utokee sehemu nyingine. Ndo akose kweli chochote kitu.
Akae barabarani lakini sio kwenye kujiingiza kwenye ushahidi wa nani. Wewe naye rudi nyumbani, achana na hii kesi.
Ni shahidi. Basi sikia, kaa na shahidi muda mrefu, umuelezee wewe ni nani, kesi iliendaje, ili huyo binti ambaye umemuua kesi tu ifiche fiche.
Ili weje? Ili weje?
Mtumishi hajaua.
Just imagine.
Bwana unazidi kunipa hasira, hebu nendeni nani wako hawajaua mtu.